Ukurasa wa kwake Nicole basi kupitia siku ya jana masaa 16 sasa taarifa hii ninavyoitoa, basi Nicole aliweza basi kuweka wazi kwamba na habari, natoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema nami. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindi kufanya jambo. Kwanza kabisa ni onyo kabisa kwamba watu ambao wanataka kufanya mchango kwa ajili ya maisha yake, yani mchango wowote ule unaohusu yeye binafsi kuweza kutoka katika janga hili ambalo yupo, maana alichangisha michango kupitia magrupu ya WhatsApp na mwisho wa siku akataka kutokomea na pesa hizo. Sasa akarudi tena na kuandika kwamba lakini inabidi taratibu zote zifuatwe, mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji michango. Kila kitu kipo sawa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameinawirisha, yani yamemfanya akawa mzuri zaidi na amezidi basi kunenepa. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo au pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nitapatiwa. Na wasii sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kionjo, yamkini kuna mtu yoyote asinilola, okay? Alinisolola, okay, sorry, alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti yangu, kenge wote, na kuahidini nitarudi si punde. Naomba muda nishushe ujelajela na kimweti cha baridi kwanza. Akaweka emoji ya kushukuru. Baada ya muda mfupi basi akaanza kushare pia baadhi ya content.